Karibu. Asante. Karibu sana.
Habari yako?
Salama.
Salama.
Karibu.
Samahani dada.
Bila samahani.
Nimekuja kwa heri na si shari.
Nakuona umekuja kwa heri.
Mimi naomba uachane na mume wangu.
Wewe umesemaje?
Naomba uachane na mume wangu.
Mume wako kwanza anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Kelvin.
Kelvin ndio mumeo. Kwa hiyo umetoka huko ulikotoka mwanamke, umefunga safari mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwangu, niachane na mume wako. Mume wako wewe umekaa naye nyumbani kwako ukamuuliza? Ukamwambia yani mume wangu achana na yeye, mimi akakwambia sawa mke wangu mimi niko tayari kuachana naye.
Dada, nimekuja kistaarabu. Sijaja kugombana na wewe. Na kuomba achana na mume wangu.
Mimi cha kwanza tu kabisa mume wako kuachana naye siwezi. Yaani kuachana na huyo mume wako mimi siwezi. Kwa sababu mume wako ndo alikuja akanitongoza, mume wako ndo ananifanya naishi hapa, mume wako ndo analipa kodi, nakula ninachojisikia kwa sababu ya huyo mume wako. Sasa sijui nikiachana naye nitaishi. Kwa akili tu ya haraka haraka unadhani naweza nikaachana naye mtu kama huyu? Tena hapa bado shoga yangu, yaani ndo niko nataka niende baadaye huko kwa mtaalamu wangu akazidi kunipa vidawa, nizidi kumchanganya, nikiwezekana na kwako ame nije ninaishi naye hapa. Alafu unachotaka mimi nataka. Ehe.
Nashinda kupata kwako.
Nashinda kumpata shoga yangu. Yaani yule unamuona yeye mume wako akiwa mule ndani kwako. Akishatoka yule sio mume wako. Tena usikute siko peke yangu kwa tabia za mmeo. Mimi naishi naye tu kwa sababu ndio hivyo. Ananihudumia. Ila usikute hata siko peke yangu. Ehe. Kingine labda uchosahau. Tofauti na mimi kuachana naye, maana mimi kuachana naye siwezi shoga.